Chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Usutwa na Mungu, chagua leo. O ewe baba, o ewe mama, leo. O ewe dada, o ewe kaka, leo. Chagua, chagua, chagua leo. Usutwa na Mungu, chagua leo. O ewe dada, o ewe kaka, leo. O ewe mama, o ewe baba, leo. Chagua leo.
Bwana, acha ujisikie kumkaribia Mungu, acha uwe karibu na Yesu. Niko mbele zako Baba, kila siku, kila saa mwaminifu kwetu. Sema ni asante. Ninakutukuza Rabi. Oh, Rabi. Asante. Asante.
Mungu mweza yote, unastahili Jehova, sifa ni zako milele na milele.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku. Jisikie kumwita Bwana, jisikie kujisogeza mbele za Bwana. Oh, Shilo. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku Rabi. Kila siku, kila siku.
Joseph akaribia hapa kuombea sadaka na kuombea mhubiri. Pastor Joseph aombee sadaka na kuombea mhubiri.
Baba, katika jina la Yesu, ni asubuhi njema, ni mchana njema kwa ajili ya maisha zetu, kuangalia watoto wako kusanyika pamoja, kuangalia watoto wako kuwa katika makusanyiko moja. Maana Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema watoto wako kukua pamoja. Baba, hizi ni siku ambapo naye Davidi alifurahi walipomwambia kwamba tuende katika nyumba za Mungu. Davidi bila kuuliza akasikia furaha ndani ya moyo wake kwenda katika nyumba za Mungu, maana najua Mungu ndiyo mkombozi, Mungu ndiyo kimbilio lake, Mungu ndiyo uzima, Mungu ndiyo mahitaji ya maisha zake. Baba, mbele zetu kuna sadaka ambapo watoto wako waliweza kutoa kwa ajili ya maendeleo ya kazi zako. Enda ukabariki mifuko zao, wale wote waliweza kutoa. Mungu Baba, endelea kubariki. Wengi walikuja na tamaa ya kuweza kutoa, lakini leo Mungu hawako nayo. Baba, ninakusihi uwabariki, maana wakipata lazima watatoa katika nyumba zako. Baba, vile tunakaribia wakati ya kwenda kusikia neno, kusikia Injili, maana mtu aishi tu kwa ajili ya mikate, mtu aishi tu kwa ajili ya chakula. Ingawaje kuna chakula tunakula ya kujaza mwili wetu, lakini chakula kile ya kiroho ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Enda ukabariki mtumishi wako ambao umekwisha kumpaka mafuta. Masikio yetu ni wazi kuweza kusikia nini ambao Roho inataka kuongea na sisi, na imani ya kwamba kuna neno kwa ajili yetu ambao umeandaa Baba, ili tusikie, litujenge katika safari zetu za kuelekea mbinguni. Kinyume ya mapenzi zako, pepo ya usingizi, pepo ya udhaifu tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, acha neno lako